Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu mbele kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odefo Masafi, hapa namzungumzia madada Zuchu bana kumjibu madada Mange Kimambi Odefo Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana bana kutoboa siri chanzo cha ugomvi wa mwanadada Zuchu pamoja na mzee Juma Lokole, na kusema kwamba Juma Lokole na Zuchu bana wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimshangaa sana Juma Lokole kwa nini amekuwa akiungana na dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, kumtengenezea chuki mwanadada Zuchu ili aachwe na bwana mkubwa Diamond, au bwana mkubwa Juma Lokole amekuwa akitoa kimahusiano na mzee Diamond kwa sababu za chini ya kapeti zilikuwa zikieleza kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiki ambacho alikizungumza madada Mange Kimambi, kama vile mashabiki walianza kumuelewa hivi na kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu Diamond bana miongoni mwa watangazaji wake ambao kiukweli amekuwa akiwapenda siku zote, ukimtoa mwanadada Dida ambaye hivi sasa ni marehemu, ni mzee mzima Juma Lokole. Sasa watu wengi walitamani kuelewa kwamba kwa nini Diamond amekuwa akimpenda sana Juma Lokole, kwa sababu hata kipindi fulani hivi tuliona Juma Lokole akitangaza kwamba amenunuliwa lenji na kumficha mtu ambaye amemnunulia lenji, lakini Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba hiyo lenji bana, kumbe Juma Lokole alinunuliwa na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba yapo ambayo yanaendelea baina ya Diamond na mzee mzima Juma Lokole. Ndio maana mara kadhaa Juma Lokole amekuwa akimuonea wivu bwana mkubwa Diamond juu ya wanawake ambao amekuwa nao, kwa sababu kipindi fulani hivi wakati yupo katika mahusiano na mwanadada, hapa namzungumzia Tanasha Donna all the from Kenya, kama vile Juma Lokole alikuwa akimwataki sana Tanasha Donna kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amekuwa akijisikia kwa bwana mkubwa Diamond, sijui amekuwa akimchiti Diamond. Alikuwa akizungumza mambo mengi sana mpaka pale ambapo mwanadada Tanasha Donna alipoondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Tuliona pia Juma Lokole alizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amefurahishwa na Tanasha Donna kuondoka na maisha ya bosi wake, kwa sababu alikuwa akimzonga sana bosi wake. Lakini vile vile kwa upande wa mwanadada Zari the Boss, wakati wapo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, alikuwa akizungumza mambo mengi sana Juma Lokole kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba sijui Diamond na Zari hawaendani, kuonekana kwamba Diamond mdogo sijui Zari mkubwa. Maneno alikuwa mengi sana ambayo alikuwa akiyazungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwa mtandao wa kijamii. Na hata pale ambapo Diamond alipoachana na mwanadada, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, bwana mkubwa Juma Lokole alizungumza kusema kwamba bora umetuachia bosi wetu, kwa maana kwamba ulikuwa ukimbemenda, kwa maana kwamba Diamond ni mdogo lakini Zari the Boss Lady ni mtu mzima. Kwa hiyo imekuwa ikiwashangaza watu wengi sana, kwa nini kila mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo mzima Juma Lokole amekuwa akiataki hayo mahusiano tena wakishirikiana na dada yake na Diamond. Hapa namzungumzia Esma Platnumz, kwa sababu Esma Platnumz bana na bwana mkubwa Juma Lokole ni marafiki wapika na kupakua, na ndio hiko ambacho mashabiki wamekuwa wakikishangaa sana, kwa nini Juma Lokole amekuwa akionyesha haya. Kwa hiyo walianza kuamini kile ambacho alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimuita kwamba huenda ikawa labda anatoka kimahusiano bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimuonea wivu mzee Diamond. Hata Zuchu naye pia alipokuja Wasafi, alipotangaza kwamba anatoka kimahusiano bwana mkubwa Diamond, hapo ndipo ambapo chuki ilianzia baina ya mzee Juma Lokole na mwanadada Zuchu. Zote hizi amekuwa akizitoboa mwanadada Mange Kimambi kuwasanua baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakitamani kuelewa kinachoendelea baina ya Zuchu na bwana mkubwa Juma Lokole, na kutangaza kusema kwamba mpaka hivi sasa bwana Zuchu na Juma Lokole wamenuniana kwa sababu ambazo kama vile hazieleweki kwa nini Juma Lokole amnunie Zuchu. Lakini pia ukishangaa kwamba Juma Lokole ni mwanaume, sasa mwanaume kununiana na mwanamke bana ni swala ambalo kama vile mashabiki bado wameendelea kulishangaa na kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli bana haya ambayo yanaendelea kwa mtu jamii yana mantiki, kwa maana kwamba kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi huwa ni cha kweli, ila tu watu wamekuwa wakimwataki kutokana na huwa anazungumza moja kwa moja, kwa sababu siku zote msema kweli huwa hapendwi. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kwa kile ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri juu haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye Cathedral la Wasafi, ikiwemo mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Juma Lokole, kuonekana kwamba kama vile wamekuwa wakimgombania hivi bwana mkubwa Diamond. Tena mbaya zaidi ni kwamba Juma Lokole amekuwa akiungana na dada yake na Diamond, hapa namzungumzia Esma Platnumz, ambao wote wamekuwa wakimchukia mwanadada Zuchu na wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa siku ya juzi bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari huko Tanzania, mwanadada Zuchu mlembo all the way from Wasafi bwana ameamua kulizungumzia hili swala na kama vile kumjibu mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ni mume wake na atabaki kuwa mume wake siku Zote na Diamond hana mwanamke mwingine wala hana mahusiano mengine yoyote zaidi ya kwake yeye Zuchu, na kama ana mahusiano basi hayo mahusiano anajua wao, lakini yeye Zuchu anampenda Diamond na wala haelewi kwamba kama Diamond hivi sasa ana mahusiano mengine zaidi ya yale ambayo yupo nayo yeye. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili amezungumza kwamba yeye bana hana ugomvi na Juma Lokole na wala haoni sababu ya kugombana na Juma Lokole kwa sababu Juma Lokole ni mwanaume na wala hakuna mazozano wala hakuna ugomvi ambao unaendelea baina ya mwanaume na mwanamke, na kama ingekuwa na ugomvi na Juma Lokole angeweka wazi na wala asingeweza kuficha kwa sababu haoni sababu yeye na Juma Lokole kugombana kwa sababu wote ni wafanyakazi wa Wasafi. Sasa ni kitu ambacho amekuwa tu akikishangaa kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa watu wakizungumza sio kwamba yeye na Juma Lokole sijui wana ugomvi. Ni kitu ambacho amekuwa akikishangaa sana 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 kwa sababu haoni sababu ya yeye kugombana na mzee mzima Juma Lokole. Ni kauli ambayo amezungumza madada Zuchu kama vile kumjibu hivi bidada Mange Kimambi amekuwa akizungumza mara kadhaa kusema kwamba yeye Zuchu na Juma Lokole amekuwa akigombana, tena amekuwa akimgombania bwana mkubwa Diamond, lakini Zuchu ameweka wazi kusema kwamba Diamond ni mume wake peke yake na wala hashei na mtu yoyote. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu. Sasa baada ya Zuchu kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki walimwataki sana Zuchu kusema kwamba ni kitu cha uongo ambacho amekuwa akizungumza. Watu wote wanafahamu ya kwamba Juma Lokole na Diamond za chini ya kapeti zinaeleza kwamba wamekuwa wakitoka kimahusiano. Sasa nani ambaye asilifahamu hilo swala? Tena wamekuwa wakifanya haya kama vile kusupport masuala ya ndoa jinsia moja kutokana na maagano ambayo amekuwa akiagana nayo huko kuzimu, na ndio maana wamekuwa wakiyafanya haya kwa maana kwamba ili waweze tu kufanya hivyo waweze kujipatia umaarufu, lakini pia waweze kujipatia pesa. Na ndio maana Diamond amekuwa akiwafukuza wafanyakazi hapo Wasafi, lakini kwa Juma Lokole ni ngumu sana. Juma Lokole kila siku anaendelea kuwepo akifanya kazi hapo Wasafi, kwa dhahiri kwamba Zuchu amekuwa tu akimtetea Juma Lokole, lakini yeye na Juma Lokole wana ugomvi, na haya watu wamekuwa wakiyafahamu kwa sababu kipindi fulani hivi walikuwa wakirushiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile Zuchu aliamua kufunika kombe, huenda labda alipangwa na Diamond aweze kuzungumza haya ili watu waone kwamba hana ugomvi na Juma Lokole, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole na Zuchu wapo katika ugomvi, na baadhi ya mashabiki bado wanaendelea kuamini yale ambayo amekuwa akiyazungumza madada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond na Juma Lokole wamekuwa wakitoka mahusiano. Ndio maana Juma Lokole amekuwa akimuonea wivu bwana mkubwa Diamond wakati yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu, kwa sababu sio penzi la kwanza, ili mapenzi mengi sana ambayo Diamond amekuwa akiyafanya na baadhi ya wanawake, Juma Lokole amekuwa akimind. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu jamii, baadhi ya mashabiki kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi na kumkataa mwanadada Zuchu kusema kwamba ni kweli wamekuwa wakitoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, kana kwamba Juma Lokole na Diamond wamekuwa katika mahusiano, ndio maana Juma Lokole amekuwa akimchukia mwanadada Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtu jamii, japo baadhi ya watu wa karibu wa Juma Lokole wamekuwa wakimtetea Juma Lokole kusema kwamba ni mwanaume lijali na wala support masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu tuliona juzi kati hivi alimposti mtoto wake na kusema kwamba huyu ni mtoto ambaye amemzaa yeye mwenyewe. Sasa ni mtu gani ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu anazaa mtoto bwana? Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho amekisogeza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuwataka baadhi ya watu kuingia kwenye Mange Kimambi hapo kuhusiana na hili ambalo linaendelea baina ya mwanadada Zuchu na mzee Juma Lokole? Naamini kwamba ni kweli Juma Lokole amekuwa akimuonea wivu mwanadada Zuchu wakati yupo katika mahusiano na mzee Diamond, au mwanadada Mange Kimambi anataka tu kumchafua mzee Juma Lokole ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Ukidrop comment hapo chini kwenye comment section, tutapata next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa kile kale mkono trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kubaki nasi for more update. Ciao.